Umeamua leo uje nisaidie bila jembe?
Sasa unajua mimi leo nimechoka sana.
Eh.
Kutoka asubuhi nimekwambia mimi naumwa umwa.
Hata kupenda vile nikasema kae nyumbani kidogo.
Nikae nyumbani wapi? Nimeona bora nije hata huku shambani, labda leo nitapata hela ya matumizi.
Hela ya mboga?
Maana wewe mwanaume kwenye kipengele cha hela ya matumizi hapo ndio changamoto.
Hata hivi nafikiri nimekuja na hela shambani. Hela unakujaga nazo shambani?
Sio shambani, hata nyumbani.
Zipo huko huko.
Wewe mwanaume mzima unakaa tu bila hela ya matumizi, unafikiri mimi nitakula wapi? Mke wako nitakula wapi?
Maharage hayapo nyumbani mboga.
Unatoka asubuhi unaenda kufanya kazi, ukirudi nyumbani huna hata hela. Hivi hizo hela hiyo kazi au nini? Kazi gani ambayo unaifanya bila hela? Hayo maharage mnakula kila siku maharage. Unajua kabisa mke wako kuna vidonda vya tumbo. Kila siku maharage, maharage, maharage. Nimechoka hayo maisha mimi.
Sasa hii shamba si la kwako na kusaidia mwenyewe, utakula baadaye mchicha wote huu.
Nitakula mimi mwenyewe, wewe uli. Wewe uli. Wewe uli.
Mimi saizi leo siri, utakula wewe.
Kama wewe uli na wenzako hatuli. Sio wenzako tunakula. Mwanaume fanya kazi. Sio kutoka shambani umefika umekaa. Kwa hiyo unakula nini? Unafikia hao wengine wanaotafuta za matumizi shambani hawaendi. Shambani wanaenda na hela za matumizi wanapata na wake zao wanawapa. Nimechoka mimi haya maisha.
Mke wangu, sema unaumwa, mbona unaongea sana?
Kwa hiyo kuumwa na kula kunahusiana nini? Utajua labda leo imeingia kwa sababu ya kula. We wiki nzima. Mwanaume mzima matumizi hamna, sabuni hamna ndani. Jana maharage, kesho maharage, kesho maharage. Wewe mwanaume gani? Hivi haya ni maisha kweli haya? Mimi nimechoka bwana haya maisha.
Mke wangu, si nimeacha hela kule nyumbani.
Hiyo hela hata shilingi ngapi?
300.
300. Kweli?
Ilikuwa 500. Nikanunua biskuti za 200. 300 nikasema mpe mama yako.
Jamani hii dunia mimi mwenzenu nishangae. Mwanaume kabisa unajitaka kabisa nimekuachia 500. 500 hela ambayo mafuta hata mafuta haitoshi, nyanya haitoshi, mboga hamna, alafu sasa 500, sabuni hamna. Alafu kila siku unanifanyisha mikazi, unanifanyisha mikazi, unanifanyisha mikazi, hela matumizi hamna.
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Hela yoyote ina matumizi. Hiyo 300.
Bwana wewe usinisumbue, mimi nimechoka na maisha.
Nataka nikwambie 300. Wewe kama labda umenunulia na vitu vingine. 100 inanunua mboga majani.
Sasa hebu nisikilize kwa makini.
100.
Nisikilize.
Alafu 100 unaweza kununua mafuta. Unaona mke wangu? Eh? Alafu 100 unaweza kuweka akiba ndani.
Nimechoka. Mimi na 100 100 maisha ya 100 100 mimi nimechoka. Mimi una 100.
300 hizo.
Nimechoka bwana, kama kitu achane kila mtu ashike ya kwake. Nimechoka na haya maisha.
Sasa hapo tutaachanaje? Basi chukua kuni nikatafuta hela zingine. Chukua kuni. Ah wewe beba kuni twende nyumbani wote.
Mwanaume gani wewe?
Na mimi naacha kulima saa hizi. Wewe umefika unasema unaumwa. Alafu unawahi nyumbani.
Huo ni uvivu wako. Kwa nani hakujui? Nikiondoka na wewe.
Najua hapo kuja kunichokoza tu.
Mbona umeniitia huku kusuka nywele? Sasa mbona hata shoga yako toka nimefika atoki hata nje?
Yupo ndani na mume wake.
Na mchana huu?
Eh, ndio. Sasa nataka iwe usiku.
Haya makubwa.
Eh, kama wewe unafanya usiku, hizo unafanya mchana.
Wewe na maisha magumu.
We, umejuaje uongo?
Mimi uongo?
Uongo.
Nitakuacha hizi nywele. Unaacha kuniuliza kwa nini? Kwani unanilipa hela?
Ah, sasa Basi nisamee, niambie shoga yangu.
utanilipa. Nakwambia si nilipita hapa. Nikakuta hapo kugombana. Mimi naondoka. Unani maisha magumu. Uniachie hela matumizi. Oh, sijui ni. Nikasema kumbe ndio hivyo. Kwa bwanake akitoka kazini hela ampi mke wake.
Wewe.
Sasa unanibisha mbona kama kuna kelele? Haya unanibisha. Unasikia makelele huko? Huko.
Mama kimewaka.
Si nimekwambia mimi.
Kweli ndugu yangu.
Sasa. Shoga yako ndio kasikilizage.
Ndugu yangu naogopa. Lakini
Unaogopa nini kati unajua kinachoendelea? Mimi mbea najua sana. Sitaki tu kukwambia.
Nataka hela ya mboga. Wewe hela mboga unatoa tu. Ukae chini na nani wewe? Ukae chini na nani wewe? Nataka hela ya mboga.
Ingia na mwana kichwani, ingia ndani.
Yaani nimechoka na puza kwa yeye. Kaka hapa tunashinda njaa. Yenyewe hii nimechoka. Yaani kama wote wanaishi kama maisha nayoishi mimi ya kupangiwa 300 mwanamke mzima kwa siku. Haya maisha mimi siyawezi.
Ndio ndoa nzuri. Yaani ukiona mwanaume anatafuta.
Hapana bwana.
Sasa wewe umechoka hata kunipokea viatu hutaki. Mwanaume wanasema ni jembe kazi, ndio maana napata hadi 500 hizo 300 naweka budget. Hey, ujue kwamba na wale nini tena sasa umeona? Na wale nini?
Kila siku
Wewe mjomba. Wewe mjomba.
Mjomba nini hapa? Yaani nimechoka kabisa.
Nini tena mjomba hapa? Nini sasa kelele?
Yaani anko huyu nanili namuelekeza huyu mkongo, namuelekeza kunielewa.
Yaani ambacho hajaelewa yeye nini?
Tuongee.
Ambacho hajaelewa nini hapa?
Tulieni. Kaa mjomba, kaa. Weka rungu huko sasa, weka rungu hapa.
Yaani mimi sitamani hata kuacha chini.
Mjomba, weka rungu.
Wewe unataka kuniua nalo?
Kaa.
Tena kaa vizuri na bacha.
Kaa mjomba, kaa mjomba. Kaa mjomba. Tatizo kwanza. Msije mkawa na hasira, mna hasira nyewe, msije mkawa.
Yaani kama nataka tu angetokea nikwambie mwenyewe, mimi hata sielewi
hapa.
Sawa. Niambie mjomba, niambie kweli.
Bwana, kule kazini nakofanya kazi, ndio kazi tumemaliza, endekeni tungepokea hela. Lakini sasa narudi hapa nyumbani, mke wangu anaanza kunidharau, nimempa hela anaanza kudharau, anadharau kwa sababu gani?
Umempa shilingi ngapi?
Nimempa 1000 yangu.
1000?
Ndio.
Ngoja nimueleze. Umepewa kumbe hela huko?
Tulia.
1000.
Kwa unaona sadiki kwamba 1000 ni hela.
Tena muelekezage.
Wewe koma wewe kama unajua
Tulieni, ngoja nimpe budget mjomba. Unaweza ukachukua 100 ukanunua mafuta.
Wewe unaongoza mafuta.
Yaani mwelekeze rungu
100 unanunua mjomba rungu vitatu mpaka vinne.
Hivi na wewe unashauri nini hapa? Wewe mwenyewe kuko amekushinda. Uko na mjomba amempa 1000. Wewe mke wako nyumbani umeniachia 300. Hivyo mwanaume zinakutosha kweli wewe?
Sasa mjomba.
Zinakutosha kweli wewe?
Sasa mjomba, tulia. Twende tukayamaliza.
Yaani